Wanadamu wote kuna stage huwa tunategemeaga wanadamu wengine. Kweli si kweli jamani? Tulipokuwa watoto tulitegemea wazazi. Tulipoishiwa ada tulikwenda kwa nani jamani? Kwa wazazi. Kwa hiyo kuna stage mwanadamu anaweza akamtegemea mwanadamu wengine. It is not bad. Kwenye ndoa nani anamtegemeaga mwenzake? Wanategemeana? Okay, haya bwana. Haki sawa. Lakini ukweli ilipaswa mwanaume ndiye awe anafanya nini? Hata kama mama ana kazi, mshahara unaotakiwa pale nyumbani utoe huduma ni wa baba. Nimelianzisha. Na ndio maana vijana piga huwa ng'ang'ana mambo ya kiuchumi yakae nini jamani? Kwa sababu ukweli mama akiwa na uchumi mkubwa kuliko wewe, yani eti fikiria, badala ya mama kukuuliza wewe mzee leo hela ya sukari vipi, wewe ndio unamuuliza mama, mama hela ya sukari vipi? Wewe akikwambia osha vyombo usikasirike. Inafika mahali sasa mimi nitafute hela na nioshe na nini? Mungu alivyotengeneza wanaume ni vichwa. Lile neno vichwa halina maana ya kudikteti, lina maana you are ahead of the family. Wewe ni kiongozi wa familia. Jamani, amina watu wa Bwana. Mama akiwa na kabiashara akileta fedha sawa, lakini ukweli baba ndio unatakiwa upambane. Sasa hayo mambo tuyaache, nisije nikasababisha shida hapa. Siye nikapata kesi kuanzia kesho Jumatatu hapa. Ulisikia mchungaji alisema hela inatakiwa kufanya kazi ni yako kuanzia leo. Nasema hivi, tusaidiane. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Mpigie Mungu wetu makofi ya shukurani.